Vipi unafanya vipi kuweza kupigana ama I mean, ku stay strong katika vuguvugu hili ambalo najua kuna mapovu mengi, mara hivi mara hivi mara vile, unafanyaje?
Unajua tunaishi katika jamii ambayo kila mtu anakuwa ana maana ya wewe mwenyewe. As in, mimi hapa Hamisa, lakini sikujui Sudi vizuri na kuona tu Instagram. Kwa hiyo nikimwona Sudi as Sudi, nitakuwa na maneno yangu mimi ya kusema kwamba Sudi is like this, Sudi is like that. So mimi kama mtu ukiongea, kwa sababu mambo mengi sana yanaongelewa yanakuwa ni ya uongo. So inakuwa hayani effect. Ikiwa kitu cha ukweli kitaniuma. Ndio maana the only part ambayo inakuwa na panic ni kama wakiwekwa watoto wangu, lakini mimi you can do whatever you want kwa sababu it's not true, it's not gonna change me. Yeah.
Kuna kitu kimoja mimi nilikuwa nawaza nikasema hivi Hamisa kweli atakuwa anaweza kunyonyesha hivi na haya mapovu?
Yanatoka makuu, mimi niathiri kitu yani.
Sawa sawa. Kuna swali lingine ambalo watu wanajiuliza sana kwamba Prince D wewe ulimuita Abdull, huku mara akaja akaitwa Dylan, wewe jina gani ambalo ungemuita? Kwa sababu zote zina D.
Okay. Kwanza kabisa mtoto alipewa jina la Abdul Latif na baba yake. So then kwa sababu Abdul Latif linaendana na dada yake Latifa. Kwa hiyo akapewa Abdul Latif na baba yake. But unajua vitu vikaendaenda, then ikatokea iliyotokea kwamba alikuja alikataa ujauzito. So ukishakataa ujauzito kwenye redio, then kabla haujatambulisha mtoto, then mtoto akiitwa Abdull ambayo ni kifupi cha jina la baba yake, inakuwa kila mtu anakuwa anakwenda direct. So mwishoni kabisa after the interview aliyofanya pale, nadhani ilikuwa XSL, akaja akasema Hamisa, tumuite mtoto Dylan ambayo iendane na mwanae Nilan. So ikawa tena mimi nimeshapenda Abdul Latif kwa sababu kidini yetu sisi is a very powerful name. Kwa hiyo I couldn't change it. Nikasema okay, basi yawe mawili. Mimi na majina mawili. Mimi naitwa Hamisa na Christina. Christina ni mama wa bibi yangu mzaa mama. Kwa hiyo nikasema okay, basi ataitwa Abdul Latif na ataitwa Dylan. So then nikajifungua mtoto, alipiga simu akapitisha Abdull, tukamwadhinia mtoto na jina hilo hilo la Abdull. Kwa hiyo sasa baadaye inakuja kuwa mvutano, kwa sababu unajua ikishafika maneno yanakuwa kwa watu, kila mtu anakuwa laki hivyo na hivyo na hivyo. You can't hide it as a person. Unaweza kuwa hata na majina matatu but you can't. Kwa hiyo mwanangu ataitwa Dylan Abdul Latif.